Mambo yanaenda bana.
Kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yanakwenda kama alivyopangwa.
Weekend imekuwa sehemu moja watu wanashangilia, sehemu nyingine watu wamenuna, mambo kama vurugu faraga hivi.
Ndio mambo maisha.
Eh?
Maisha na mambo ya kutofautiana. Kuna mwenzake akilia na mwingine anafanyaje? Anacheka. Mwingine akizomea, mwingine anafurahi. Ndio mambo ya maisha yalivyopangwa. Ukiwa maskini, mwingine atakuwa tajiri.
Bana, wiki iliyopita tulizungumzia hapa kuhusiana na mechi mbili, mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa, lakini pia mchezo wa Yanga dhidi ya Azam. Lakini mechi ya Simba na Mashujaa ulitabiri kwamba Simba anaenda kushinda kwa goli 1-0, na ndivyo ambavyo ilikuwa.
Kwanza nashukuru sana una kumbukumbu. Mimi mechi nilifuatilia. Mechi mimi nilijua kwamba Simba, mkakati wa Simba ilikuwa ni kushinda mechi ya dhidi ya nani? Ya Mashujaa. Na mkakati wa Simba haukuwa tu ndani ya uwanja, ulianzia nje. Ndio maana nikakwambia moja, mkakati wa Simba ni kumtoa nani Mdoe Tanga, kumleta Dar es Salaam, kumlaza Golden Tulip, kumchukua na ndege kutoka Dar es Salaam kumpeleka wapi? Kigoma. Huo ndio kwa mkakati namba 2 wa Simba. Na ndio maana sikupepesa macho nikakwambia Simba anafanyaje? Anashinda. Ukaniuliza kuhusu Yanga kwambia mechi ngumu. Na kweli mechi imekuwa. Huo ndio maana kuelewa mpira.
Kwani yani wewe unachokuwa na hofu kwamba Omar Mdoe ratiba yake imepangwa na TFF ama Simba ndo ameamua kumchagua Omar Mdoe?
Ndani ya TFF kuna Simba. Ndani ya TFF kuna Simba. Nyinyi hamjui ndani ya nchi. Nenda kaangalie waziri wa michezo ni mwanachama na shabiki wa timu gani?
Sasa anajulikana
Nenda kaangalie naibu waziri wa michezo nchi hii ni mwanachama na shabiki wa timu gani?
kwamba vijana wanalipa fadhila
Nenda kaangalie katibu mkuu wa wizara ya michezo ndugu yetu Gerson Msigwa ni shabiki na mwanachama wa timu gani? Nenda kaangalie waziri mkuu wa nchi ya jamhuri ni shabiki na mwanachama wa timu gani?
kule juu, mbona upagusi?
Nenda kaangalie shirikisho la soka Tanzania TFF, rais ni mwanachama na shabiki wa timu gani? Kamwangalie Kidau. Hawa wote Seko inatengenezwa na nani? Na Simba Sport Club. Nilikuwa nina maana kusema Mdoe katoka Tanga kalikuwa Dar es Salaam, kalikuwa Dar es Salaam kapelekwa.
Ulimuona Omar Mdoe
Ushahidi upo. Ushahidi upo. Na Simba hawa ndio peleka email JKT wafanyaje?
kwamba JKT walijivunja baada ya Simba kuwapelekea ile.
JKT walijivunja wakaitengeneza Simba kiporo wapate muda zaidi wa kupumzika kwenda kucheza na nani? Na Mashujaa. Na ndio maana Simba akapata nguvu kubwa kufanyaje? Ya kushinda ule mchezo. Nenda kaangalia ule mchezo, kafanya review ya ule mchezo. Dakika 90 zilivyokuwa ngumu, dakika 88 Kibu Denis anajiangusha, Omari Mdoe anatangaza mkwaju wa nini? Razmeni kule anamwambiaje? Hapana, muda bado.
Kwa ile yote ilikuwa mikakati, kumbe watu wameweka mikakati muda kweli.
Ile ni mipango. Ni mipango, mipango, mipango. Mipango. Ile ni mipango. Na ukitaka kujua kwamba Simba anapata favorite kwenye hizi shirikisho, nenda kaangalia mchezo wa kesho wa Simba umeahirishwa dhidi ya nani? Ya KMC. Sababu ni nini? Watakwambia kuna mechi ya wanawake. Hivi leo mechi ya wanawake inakwenda kuahirisha mechi ya wanaume? Kuna sababu gani ya msingi kwenda kuahirisha mechi ya Simba dhidi ya KMC? Ukiwauliza nakwambia kuna mechi Jumanne kati ya sijui Mashujaa na nani?
Yanga Princess na Mashujaa Pride.
Inawezekanaje?
Si ratiba zinaingiliana.
Hivi Mashujaa, ngoja. Hawa Mashujaa na Yanga Princess walishindwa kupelekwa uwanja mwingine.
Uwanja gani wakati uwanja wanaotumia Yanga Princess wanatumia uwanja wa KMC?
Walishindwa kupelekwa Chamazi? Ngoja. Mashujaa uwanja ni wa kwake nani KMC?
Nani? Yanga Princess. Yanga Princess ndio yuko nyumbani.
Ni wake, ni uwanja wake.
Labda amefanya booking mapema kabla ya Simba.
Ngoja. Ameshaona hivyo, ameshindwa kupeleka nani? Chamazi.
Wao wameona sehemu sahihi kwao.
Mbona mechi ya Yanga na Azam ilitolewa Benjamin Mkapa ikapelekwa Chamazi?
So alisema uwanja una marekebisho.
Huu ni mkakati, achana nayo mambo. Uwanja una nini?
Una marekebisho.
Mechi ya Chani imefanyika uwanja gani? Tuendelee kula mtori.
Eh?
Nyama tutazikuta chini.
Kwamba kuna watu wanataka kulipa fadhila.
Wapo wengi wanaolipa fadhila. Mmoja ndani ya wizara, pili ndani ya shirikisho la soka.
Lakini miaka mitatu hii ambayo mlikuwa mna furaha, maneno yamekuwa mengi, hayakuwa yanazungumzwa.
Sikiliza, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Tumeamua kusema. Tumeamua kusema kuna namna Simba ananufaika na hizi ratiba.
Kivipi?
Sasa kivipi? Si unaona mechi yao inaahirishwa, nakwambia wacheze Jumatano, angalia kuwa leo na kesho na nafasi ya kufanyaje? Ukiwauliza nakwambia kuna mechi ya Mashujaa na Yanga Princess, inahusiana nini? Dar es Salaam kuna viwanja vingapi?
Kuna Meja Isamuhyo, kuna Chamazi, kuna KMC, Benjamin Mkapa hutumiki.
Nani kakwambia Benjamin Mkapa hutumiki? Mechi ya Chani imefanyika wapi?
Sasa si mechi ya chani, mechi ya ligi hazifanyiki pale.
Mechi ya Chani imefanyika wapi? Mpira sio mpira.
Ule mpira lakini
Kwa hiyo ngoja. Kwa hiyo nataka kuniambia wachezaji wa ligi wana tofauti na wachezaji wa Chani. Huu ni mpango mkakati wa Simba.
sio wa TFF.
So Simba anashirikiana na TFF. Ndio maana nikakutajia hizo nyanja. Waziri mkuu wa nchi ni shabiki wa timu gani? Wewe unaogopa, lakini mimi nakwambia ni Simba. Gerson Msigwa, mheshimiwa katibu mkuu Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo, shabiki wa timu gani? Simba. Naibu waziri wa nani wa michezo, shabiki wa timu gani? Simba. Unanielewa vizuri?
Kupata
Kumbukumbu wewe hauna. Kipindi kile Simba inachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alikuwa anakaa kwenye benchi la ufundi la Simba. Wewe unajua hiyo?
pale chini kwenye touchline kabisa.
Tuendelee kula mtori, nyama tutazikuta chini.
Kwa taratibu wameanza kurudi kwenye mfumo wa
Taratibu. Taratibu wanarudi. Wanataka kuja kuvunja utawala wa Yanga. Na kama tusipokuwa makini Simba atafanikiwa.
sasa. Tuzungumzie mchezo wa Mashujaa kwa namna ambavyo ulikuwa, kwa goli namna ambavyo limepatikana. Simba wanasema ni kama hawajajipata, lakini taratibu ni kama wanatamani kutoa ubingwa, na goli lilivyopatikana ni goli ambalo linaonekana ni halali zaidi, au hukumwona Steven Desse Mukwala striker refu kuliko
Goli halina shaka. Goli halina shaka. Goli sina mashaka nalo. Goli imetengenezwa kona, jamaa karuka juu, kafunga goli. No doubt. Goli zuri. Na nimpongeze yule mfungaji.
Sasa pale Simba mazingira yake
Lakini nenda kamwangalie Omari Mdoe.
mazingira sasa mazingira ndo ninayoyataka mimi nijue mazingira ya Mdoe yalikuwa yapi?
Ngoja. Si ndo mimi nakujibu. Nenda kamwangalie Omari Mdoe, kaongeza dakika ngapi?
Dakika 6 ziliongezwa.
Goli limefungwa dakika ngapi?
97.
Nenda kamwangalia Omari Mdoe, kafanya uthubutu. Dunia nzima ije kutokea refari kumkabaroba mchezaji.
Kuna ile video ya Kolina inarudiwa.
Roba, ngoja, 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 ngoja. Roba tafsiri yake ni nini?
Waeleweshe hawa
Watu wa sheria watanisaidia. Roba tafsiri yake ni kutaka kuua.
kwamba Omari Mdoe alienda alitaka kumuua Dunia.
Si roba, si roba.
Sasa ile roba alimsukuma.
Unamtetea. Lazima mtetee, si mwenzenu.
Kivipi tena? Mimi huko sipo.
Wewe lazima mumtetee. Omari Mdoe amefanya kitendo ambacho sio cha kiungwana. Na mimi nilitarajia kamati ya masaa 72 itatuletea taarifa kuhusiana na nani? Omari Mdoe, lakini mpaka leo kimya.
Kwani hizo mechi zote za nyuma kamati ya masaa 72 wewe umeisikia? Tokea kina
Kwani zile faini anazopigwa Yanga kamati haijakaa?
kwa marefari nazungumzia
Kwa marefari wakati Omari Mdoe nani Kayoko amefungiwa, wakati huu mwingine nani Hansi Mabena amefungiwa, kamati haijakaa. Hansi Mabena kafungiwa baada ya kuipa nani upendeleo Simba.
mechi na Dodoma.
Tuendelee kula mtori. Tuendelee kula nini? Nyama tutazikuta chini.
Kwa njia ya Simba kuchukua ubingwa unaiona?
Kwa namna hii, kama sisi tusipojipambanua, kama sisi tusipotembea kwenye nyayo zao, Simba na nafasi hiyo.
Mbona mapema sana kukata tamaa?
Sio mapema, hali si inaonekana.
Dosa, Yanga yupo nafasi ya kwanza anaongoza ligi.
Hali si inaonekana. Kwa
Unapata wapi wasiwasi na mtu ambaye anashika nafasi ya tatu?
sikiliza, huyo nafasi ya tatu kafikaje nafasi ya tatu?
Sio ushindi wa pointi 3 na draw.
Mechi ngoja, mechi ya Dodoma dhidi ya Simba wewe uliiangalia? Ile kwa ni penalty sio penalty?
Wewe ulionaje?
Huu mkakati tumeujua. Huu mkakati lakini wakimwaga mboga sisi tunamwaga nini? Tutakwenda nao.
Lakini na wao wanajaribu kurudia mechi zenu.
Wao juzi baada ya kucheza mechi yao, mechi yetu dhidi ya wao, walikwenda kumshtakia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, tusaidie, twadhulumiwa. Kweli sio kweli?
Maji yaliwafika shingoni.
Si ndio hawa?
Si ndio wao wanaenda kumshtakia rais? Si ndio wao wakachukua wazee wao wale wakasema tusemeni, sio hao? Si ndio wao baada ya kufungwa lile goli kiongozi wao kule akamuita Kamara mara tatu, Kamara Kamara Kamara, nimekuita mara tatu, sio hawa?
Alikuwa kama mtumishi wa Mungu. Ameoteshwa
Ndio hawa. Kuna mpango mkakati Simba kuandaliwa kwa bingwa msimu huu. Tunatumia nguvu kubwa sisi kama klabu kusajili wachezaji bora, lakini jitihada za waamuzi zinatumaliza.
Lakini wewe ndio ambaye ulizungumza kwamba 30% marefari wana mchango mkubwa sana wa kuzipatia hivi vilabu ushindi.
Kwa hiyo nakubaliana na mimi kwamba zile 30% Simba linufaika mechi dhidi ya Mashujaa.
Ndio nakwambia sasa wewe.
Nijibu, unakubaliana na mimi zile 30% nilizosema kwamba Simba amenufaika dhidi ya Mashujaa?
Nimerejea kauli yako. Nimerejea kauli yako. Nataka uithibitishe kwa mara nyingine.
Twende mchezo wa nyuma, Simba kacheza na nani? Sina Mashujaa. Haya, tafsiri ile kauli yangu kwamba 30% anabebwa. Uongo kweli?
Kwa hiyo inawezekana ikawa hiyo.
Nenda kafanya review ile mechi ya Mashujaa dhidi ya Simba na utajua inawezekana au haiwezekani.
Kwa tuendelee kula mtoto.
Nyama tutazikuta chini. Lakini tutambue kwamba kuna mtu anaandaliwa mazingira kuwa bingwa msimu huu.
Sasa kama utakuwa unazungumzia kwamba kuna mtu anaandaliwa, ina maana ni moja kwa moja Yanga na mashabiki wake ni kama wameanza kujitoa taratibu kwenye mbio za ubingwa.
Hii nchi hakuna timu yenye kikosi bora kama ya Yanga. Lakini hata kama una kikosi bora namna gani, kama mtu wa 12 anakufanyia mambo ambayo sio rafiki kwenye mchezo wa mpira, lazima upotee.
Mtu wa 12 si shabiki.
Refari. Refari ni mtu wa 12.
Sio shabiki tena.
Ngoja, shabiki si uko nje. Shabiki yuko refari alipewa jukumu la kumaliza utata kwenye dakika, kama asipokuwa fair kuna uwalaki ni mechi akaiharibu.
Hem, tuje kwa hawa waamuzi. Unajua bodi ya ligi haipangi waamuzi. TFF kwa kushirikiana na kamati ya waamuzi ndio watu ambao wana swala zima la kupanga waamuzi wanaenda kuchezesha mechi ipi. Sasa mi nataka kwa mfano ungekuwa ndo wewe, hawa waamuzi ulitamani wamilikiwe na bodi ya ligi ama wamilikiwe na TFF?
Mimi nilitamani waamuzi warudi kwenye bodi ya ligi.
Kwani mwanzoni walishawahi kuwa huko?
Walishawahi kuwa huko, warudi kwenye bodi ya ligi. Nafikiri pengine tunaweza tukapata chachu ya ubora wa marefari. Lakini kwa hivi tunavyokwenda, kuna siku kuna waamuzi watakuja kupigwa kwenye ligi kuu. Juzi simuona kwenye championship kule. Mwamuzi kala nini? Mwamuzi kala nini?
Sijaiona.
Mwamuzi kala makofi. Kuna uwalaki na huku kwenye Premier huku mwamuzi akaja kupigwa makofi. Mimi najiuliza mpaka leo Omari Mdoe kapata ujasiri gani wa kwenda kumkaba Roba mchezaji wa Mashujaa? Anamuweza?
Kwamba kuna watu nyuma yake.
Wewe unauliza?
Nakuuliza wewe.
Wewe una mashaka na hilo swali lako?
Nakuuliza wewe.
Una mashaka na hilo swali lako?
Nakuuliza wewe unithibitishie.
Mimi nasema kuna watu nyuma yake. Kama waliweza kumtoa Tanga wakamleta Dar es Salaam, wakamlaza hapa Golden Tulip, hoteli ambayo anaweza kalala Rais Obama, hoteli ambayo anaweza kalala Gerson Msigwa, kenda kulala Omari Mdoe. Asubuhi kapanda ndege na Simba kenda wapi? Alafu anakuambia ratiba ya ndege ni moja, sijui basi inaenda siku tatu kweli?
Dosa, wewe picha umeziona Dosa kwamba aliondoka na Simba?
Ngoja, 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 ngoja. Hivi Dodoma kuna refari?
Mikoa yote ile marefa.
Kwa nini mechi ya Mashujaa asitolewe refa kutoka mkoa nani? Wa Kigoma? Kayoko ni mwenyeji wa wapi? Dar es Salaam hapo. Kwa nini mechi ya Yanga na Simba anapewa Dar es Salaam? Sijui unanielewa vizuri?
Hawa wanakuelewa.
Na wataelewa sana.
Wanaokuangalia wanakuelewa.
Wataelewa. Yaani unamtoa refa Tanga unamleta Dar es Salaam, unamlaza kwenye hoteli ya kifahari. Sisi ambao tunaota kwenda hata siku moja tuingie tutunue maji. Unampandisha ndege Dar es Salaam mpaka Kigoma. Wewe unatarajia nini? Hata ingekuwa kahifadhi vitabu vyote vya dini, kwenye hilo lazima angetengeuka Omari Mdoe.
Hivyo Omari Mdoe alikuwa amefungiwa ama?
Na akafunguliwa akapewa mechi ya Simba.
Si kipimo cha kumwangalia kama
Ansi Mabena akifunguliwa anapewa mechi
ya nani?
ya Simba. Hii noti.
Wewe taarifa umezitoa wapi?
Ngoja. Sisi tuna mtandao mkubwa wa marefa. Kayoko kafunguliwa akapewa mechi ya nani? Ya Simba. Kuna kipindi Risasi alifungiwa, alipofunguliwa akapewa mechi ya nani? Ya Simba.
Dosa, Dosa, Dosa una vitu Dosa.
Hiyo hatari. Tutataja mmoja badala mmoja
Kwa waamuzi hawa tutatoboa
kwa waamuzi na mpaka kwa viongozi ambao wanakwenda kunufaisha Simba. Wameenda kumwekea kiporo cha ajabu kabisa.
Dosa, ila kwenye mechi zenu waamuzi wanachezesha sahihi au?
Si umeona Arajiga? Juzi Arajiga unamlaumu kwa tukio gani? Arajiga akachezesha mechi ya Yanga na Azam, unamlaumu kwenye tukio gani? Mimi binafsi nimempongeza Arajiga.
Kachezesha vizuri.
Safi kabisa. Na wale ndo marefa tumewataka. Na mimi nakuhakikishia na ninamwombea Mungu Arajiga pengine mwakani akawa kwenye fainali za nani? Za CHAN. Kafu inamwamini Arajiga, TFF inamwamini Arajiga, bodi ya ligi inamwamini Arajiga, sisi wa Tanzania pia tunamwamini nani? Ahmed Arajiga. Yuko safi.
Na hauna doko dusu, dusu lolote lile kwako.
Kwa Arajiga hakuna. Ametoa red card clear kabisa.
Na watu wanalalamika hapo kwamba Arajiga ni kama alikuwa amepata maelekezo kutoka sehemu fulani kuhusu mechi, kuhusiana na mechi ya Yanga.
Kuhusiana na tukio gani? Yuko kwa sawa tu.
Hivi ile dakika ya 8 ile alikuwa ni Pascal Msindo. Ilikuwa ni penalty au sio penalty?
50 kwa 50.
Ah, Dosa.
50 kwa 50.
Ile.
50 kwa 50. Unajua Juli, kuna watu wanaamini ili penalty ipatikane lazima mtu achezewe rafu atoke damu. Kuna watu wanaamini ili penalty itokee mpaka mtu avunjike nini? Mguu na mkono. Lakini penalty inawezekana ukamtoa mwenzako kwenye njia tu namna ikaamuriwa nini? Nenda kafuatilie mpira nchi za nje. Lakini sisi kwetu huko nakwambia simply foul. Lakini sasa haja nini? Faulu. Kama akacheza faulu, hata kama akampiga mwenzake kibao lazima iwe kwa nini?
Sasa hiyo 50 kwa 50 inakuwaje wakati Msindo kaguswa?
Ndio maana nikakwambia hivi, Arajiga alikuwa na uwezo wa kuweka penalty. Arajiga alikuwa na uwezo wa kufanyaje? Wa kukataa penalty.
Koka wabeba nyie sasa.
Lakini haja tubeba, nimekwambia 50.
Si 50 kwa 50 ina maana mzani umelalia kwako.
Ndio maana nikakwambia mimi nampongeza sana Ahmed Arajiga kwa namna utumishi wake uliotukuka kwenye mechi dhidi ya Yanga na nani? Na Azam. Sikana kutoa kadi nyekundu ile. Ile kadi nyekundu kuna mtu mwenye mashaka nayo? Niitie mtu yoyote.
Wapo kina mwalimu walikuwa wanalalamika.
Uelewa. Uelewa. Bahati mbaya kwenye nchi, hususan kwa watu wa Yanga na wa Simba, kuna nyakati tupende kuzungumza mpira, tunapenda kuweka mapambio